Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi nami nichangie wizara hii ya uvuvi na mifugo, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi kubwa ambao wanafanya pamoja na watendaji wakuu wa wizara. Leo nataka kuchangia tu mambo mawili, Mheshimiwa Spika, katika wizara hii ya uvuvi. Hapa nyuma kidogo tumekuwa na wimbi kubwa la upungufu au uhaba wa samaki viwandani. Leo nataka nishauri wizara jambo mojawapo ambalo linasababisha kuwa na uhaba wa samaki katika viwanda vyetu. Ijulikane ya kwamba tuna samaki aina ya sangara hasa kwenye ziwa letu Victoria, na samaki huyu kwa kilo moja anauzwa shilingi 9,000 mpaka shilingi 10,000 pale Mwaloni. Sasa chukulia samaki wa kilo 5 kwa shilingi 9,000 atauzwa shilingi 45,000. Lakini Mheshimiwa Spika, ijulikane ya kwamba bondo ndani ya ile samaki ndio lenye thamani kubwa kuliko mnofu. Sasa wanapokuwa wanauza pamoja na bondo lake kwa shilingi 9,000 na akipeleka kiwandani atauza kilo moja kwa shilingi 12,000. Ina maana kwa samaki mwenye kilo 5 atamuuza shilingi 60,000, lakini bondo linauzwa zaidi ya shilingi 60,000 la samaki mwenye kilo 5. Sasa mvuvi amekuja na option ambayo ni ya kawaida tu kwamba badala ya kumpeleka yule samaki kiwandani, sasa bora sasa mnofu wake awauzie wananchi, halafu yeye anufaike na lile bondo. Anajikuta kwa wananchi anaweza kumuuza yule samaki wa kilo 5 anaweza kumuuza mpaka shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000, na bondo pia akaliuza kwa shilingi 50,000. Hapo anajikuta ameingiza shilingi 100,000 kwa samaki mwenye kilo 5, lakini atakapompeleka kiwandani atamuuza na bondo lake kwa shilingi 60,000. Hata ningekuwa mimi nisingeweza kupeleka samaki yule kiwandani. Sasa mimi ni shauri wizara hapa waruhusiwe sasa hawa wavuvi au wafanyabiashara ambao wanapeleka samaki kiwandani, basi kuwepo na thamani ya mnofu na thamani ya bondo, kama bondo liuzwe peke yake. Hii itasababisha kunufaisha huyu mvuvi kwa sababu thamani ya samaki itaongezeka. Na kama hatutafanya hivi, maana yake wataendelea hao wavuvi kukata samaki vipande vidogo vidogo, wanawauzia wananchi, na viwanda vyetu vitaendelea kuwa na uhaba wa samaki kama ambavyo imeonekana. Lakini pia ijulikane ya kwamba matumizi ya ndani yameongezeka ya watumia samaki kama kitoweo. Hata marafiki zangu hapa Wagogo wanataka samaki kutoka Ziwa Victoria kule Usukumani. Sasa ni lazima tu viwanda vikose samaki. Kwa hiyo mimi ni shauri wizara kwamba pia lazima tujikite sana kwenye mabwawa ili tuendelee kupata samaki wengi na hawa samaki waweze kutumika katika matumizi yale ya kawaida ya ndani. Lakini pia kupunguza ukiritimba kwa hao wawekezaji wanapokuja kwa ajili ya vizimba. Ukija na kizimba utapewa masharti makubwa, tafuta eneo kijijini, nenda katafuta kibali, lete mtu wa tafiri aje apime. Huu mlolongo unasababisha wawekezaji wanaondoka. Mheshimiwa Spika, nilitamani sana wizara iliangalie hili ili mwisho wa siku tuwe na malighafi ya kutosha kwenye viwanda vyetu. Lakini swala lingine ambalo nitaka kushauri ni tozo kwa wavuvi. Kuna tozo nyingi hapa kwa wavuvi. Kuna tozo inayotozwa na TASAC ambao wanakuja kukagua ubora wa mtumbwi, wanatoza shilingi 70,000. Mheshimiwa Waziri, umefika pale kwangu, ulikuja, wananchi walikulalamikia na ulisema utalishughulikia hili, lakini bado halijashughulikiwa, bado wanatoza shilingi 70,000 kukagua ubora wa mtumbwi. Sasa hapa wananchi wangu wameniuliza swali moja dogo sana kwamba kama leo mtumbwi ni mpya unakuja ukaguliwa nalipa shilingi 70,000 wakati ni mpya hata haujatumika. Sasa wanakagua ubora upi wakati bado ni mpya? Hili swali ni very technical kidogo. Mimi ni shauri wizara kwamba wananchi wetu hawajakataa kulipa, lakini wanaona shilingi 70,000 ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na kazi ambayo inakuja kufanyika. Kwa hiyo niombe wizara iweze kuliangalia hili. Lakini pia kuna tozo kama leseni ya mtumbwi inayotozwa na halmashauri shilingi 30,000, lakini pia kuna leseni kwa mvuvi mmoja mmoja shilingi 20,000. Hapa pia na penyewe nilitamani sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini tuangalie bei ya samaki ukilinganisha na bondo. Asante sana.